Ambazo lazima uzipitie wakati wote unapojenga, either spiritually or physically. Praise the name of the Lord. Either spiritually or what? Physically. Kwa sababu these things, hii vitu zote haziwezi kuepukana nazo. So, ukiangalia chapter number 1 of Nehemiah, tuwekee Nehemiah. Nehemiah chapter number 1. If you look at chapter number 1 of Nehemiah from 1 verse 1 to the last verse, lakini nitasoma tu mstari wa kwanza wa pili hapo. Ukiangalia Nehemiah in the chapter number 1, tunaona Nehemiah, he is praying and fasting. He has received a report. He has received the call of God. Praise the name of the Lord. If you look at chapter number 1, inasema these are the words of Nehemiah. Inasema ya kwamba these are the memories of Nehemiah son of Halkan in the later of 20 years, 20th year of King Ezra reigning, I was in the foreign of Susa. He is saying where he was. Praise the name of the Lord. He is trying to describe where he was. Bwana atukuze sana. And the word of Nehemiah, the son of King, it came to pass in the month of Shulen, in the 20th year, as I was in Susa, the hii maneno mengine mnanisaidia sawa? Bwana asifiwe sana. Haya, tuendelee. That Hananiah, one of my brethren, came with men from Judah, and I was asking them concerning Jews who had escaped, who had survived the captivity, and concerning Jerusalem. Praise the name of the Lord. Vile tu unaweza kuja kwa hii church tu, and then you are concerned about anything. What is happening to the pastor? What is happening to the welfare of the church? Bwana atukuze sana. Mwathani agocwo. So that is how Nehemiah was. He was in the slave land. He was in a foreign land. He was working as a foreigner. He was working as a foreigner. He was working as a slave. Hakuwa na mshahara wote. And we see him in the Jerusalem. Na wakati ndugu zake walipokuja, aliwaulizia, what is happening in Jerusalem? What is happening in the people that were there, the Jews? Aliuliza juu ya watu wao. Verse 3 tunaona akiuliza swali lingine liko hapo. And then he said to me, the survivors who left from the captive in the province are there in the great distress and reproach. The wall of Jerusalem was broken down and the gates are burned with fire. Hallelujah. I'm putting myself in the shoes of Nehemiah. And he's told a bad report. He was told about a bad report. A bad report of what is happening to where he have left people. Now he is in captive also. Hajui atasaidia nani. It's like the pastor who has in the problem and the members are also in the problem. Praise the name of the Lord. Yaani pastor, kuna wakati nilikuwa na shida na washirika wako na shida. Hakuna wakati mgumu kama huu. Praise the name of the Lord. Nehemiah is working but is not earning anything. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. Nehemiah is working but he's not earning anything. So he cannot help anything. Akasema the wall of Jerusalem is broken down and the gates are burned by fire. Malango yake imechomwa. I don't know the broken walls in your life. They need to be built up. I don't know what has been broken in your life down. And your gates are burned by fire. Malango yako yamechomwa, haiwezi kuchukulika. Praise the name of the Lord. Hallelujah. And we see verse Verse 4. So it was when I heard this thing, his word, that I sat down and wept, brother. He wept. Alikaa chini. Akalia. I don't know nini kinaweza kuwa kinakulilisha. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Brethren, unaweza kuwa hakuna kitu kinakulilisha, lakini kuna mambo mengi inaweza kulilisha maisha yako. Praise the name of the Lord. Hallelujah. When you are in a dilemma of life, when you are in a stage where you are nowhere, uko kwa stage na haujui ufanye nini. And the Bible says very well, he mourned for many days. Sijui ni nini ambacho kinaweza kukufanya you mourn. Death can make you to mourn. But Nehemiah is not mourning because of death. He is mourning because people are in big distress. I don't know whether you can mourn because of the challenges your family is passing through. I don't know whether you can mourn because of the church. Kanisa mahali nimefika. Praise the name of the Lord. He is mourning, and the Bible says, I fasted and prayed before God of heaven. Praise the name of the Lord. Hallelujah. The first stage in your life, it is when you conceive the vision of where you are going. Nehemiah was no more until when the brothers came. He was okay. He was doing job. He was born again in the church well. Tuseme ya kwamba Nehemiah alikuwa church kama hii. Praise the name of the Lord. Bwana atukuze sana. Until alipokea ripoti fulani ya kwamba church iko na challenge fulani, ama familia yao iko na challenge fulani, ama ndugu yake ako na shida fulani. Praise the name of the Lord. Apokee ripoti ya kwamba taifa liko na challenge fulani. The wall of Jerusalem has been broken. Praise the name of the Lord. Every person tuko hapa, but ask yourself and then ask your neighbor. Ask yourself, jiulize swali hii. Number one, praise the name of the Lord. Bwana atukuze sana. Niko na maono gani nataka kujenga mimi? What a kind of a vision do I want to build? Ni nini nataka kujenga? Now ask your neighbor. Uliza jirani yako. Ni nini ambacho unataka kujenga? Do you have really what you want to build? Praise the name of the Lord. I see people who are confused also. I see people ambao they are in dilemma of things. They don't know which one comes. Kwa sababu kile ambacho una rent, angalia jirani yako, mwangalie vizuri, mwambie siku ile utachokeshwa na landlord, you'll mourn for it. Siku ile utachokeshwa kwenda miguu. Unajua si gari haziko, Beatrice. Na gari unaweza letewa na mtu, but you have never been keen to mourn for it. Siku ile utamourn because of the situation you are in. You cry for it. You weep for it. Ulilie hiyo hali yako. Uomboleze kwa sababu ya hali yako. Praise the name of the Lord. Ile kitu haijai kufanya usikie uchungu, hauwezi lilia. Siku ile utakuwa na uchungu na kazi hii, you'll cry for it. Kwaya, Bwana asifiwe. Siku ile utakuwa na uchungu na kwaya, you'll cry for it. Siku ile utasema this husband is too much na haibadiliki, you cry for him before the Lord. Bwana asifiwe sana. That is the day the change will start coming. Praise the name of the Lord.
Then Nehemiah sat down and wept and mourned. He mourned for it. He cried for it. When nobody knew, he was crying for it. Wakati hakuna mtu alijua ya kwamba huyu jamaa analilia hii kitu. Praise the name of the Lord. Then he fasted. Second stage is fasting. Every life, if you cry for things and then you sit down and you don't fast and pray for it, nothing will happen. Ni kama kulia kwa mazishi na hauwezi fufua mtu. Ukilia hakuna kitu umefanya, ni kweli. Utalia alafu jioni ukule ugali. Lakini when you cry and fast, you sacrifice for it. And it will change your life. Praise the name of the Lord. Because you don't know what to do. Why do you fast? Because you want God to help you. God, I need your help. I don't even have a material to build. I don't even have an idea of what to do. Nehemiah, you can see Nehemiah praying, repenting. Ukisoma hapo chini, Nehemiah was repenting. Even dhambi ambazo hakuwa amefanya. He is crying to God. He is asking God for the God, I need help. I don't know how to help my people. You may not even have an idea where to build a house. You may not have an idea where to build a business. But there is a God in heaven who knows you better than any other person, who understands you better than any other person, who knows where you are going, who knows where you are coming from, who knows where you are, who knows the pain you are going through, who knows what is about to happen to you. Praise the name of the Lord. I pray somebody to wake up from where he is. Because this is the second stage. Many people, they don't. That's why we tell people to write. I also sent you back again. Go and know what you want to do. Praise the name of the Lord. Ukiona mtu wa fast, na tunasema this is time for fasting, na fast, wachana na yeye. Kwa sababu kile kiatu ako nacho kiko sawa na yeye. Mnanielewa? Kile kiatu ako nacho kiko sawa na yeye. It's okay with him. Kama kinamfinya angekaa chini. Bwana asifiwe sana. Nani ameshapatiwa kiatu ambacho kinamshika na hana ingine? Inua mkono nione. Bwana, hiyo kiatu kirakuhinya kuguru. Inua mkono juu nione. Hivyo tuko wengi. Unajua ulikuwa mtu anakaa mahali chini anamwagilia maji kuko. Niko naenda kwa mto na huko kwetu inakaa kwa mto sababu mto iko hapo, nakaa. Bwana asifiwe sana. Siku moja ni mko tu, mimi ninaomba, nimeokoka, mimi nafanya kazi, niko sawa, lakini ile pesa ninalipo ile mwezi mmoja kabla nilipwe, niliteseka ile baya. Yule my friend tulikaa na yeye, kazini yake alikuwa ameleta watu wakajaza hapo. Nikasema sasa mimi sitaenda miguu mitupu na viatu imejaa, nikavaa. Yule kazini akakuja kazini, akakuta nimevaa viatu. Tunapasua kuni, tulikuwa tunapasua kuni siku hiyo. Nasoka. Ndaiguire he, weka viatu ciakwa. Sasa nilikuwa naficha hata naenda hivi na nini? Shetani ni mwingine. Shetani ni mwingine. Mimi nasugushana na yeye akienda hivi naenda hivi. Najifunika na miti. Kumbe ameona. Ajeria ruta, ruta, Wachira nduri hakiri we. Si achagi hiyo maneno sijaisahau. Ajeria we nduri hakiri we. We. Ruta nikatoleshwa. Zikawekwa pale. Mimi siongei. Mimi siongei. Nilikaa chini nikalia. To make the matter worse, wiki hiyo haikuisha. Bwana asifiwe sana. Wiki hiyo haikuisha. Alikuwa ametupatia baskeli ikaibiwa.
Itolewa kwa nyumba ikafanya nini? Mimi mpaka hiyo nilisema siku ile nitakutana na yeye nitamlipa baskeli. Naomba Mungu nikutane na yeye. Nakwambia alikuja the following day. Hiyo ninasema wiki hiyo, sasa Monday iliyofuata. Alijua baskeli imeibiwa. Mimi nilikuwa napotea na miguu, ninaona akikuja hivi najipatia shughuli. Mahali tulikutana alinisomea mbele ya watu. Machozi yakanitiririka. And I started fasting. Zile pesa niko nazo haziwezi kutosha kulipa mtu. I cried for that situation. Praise the name of the Lord. Nikalilia hali yangu. Nikafast. Praise the name of the Lord. Jamaa alipigwa transfer. Alipigwa transfer. Kapelekwa shule nyingine walikuwa wameanzisha. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Nilimlipa nusu pesa hizo, nusu za baskeli. Hakuna uchungu imefanya hiyo. Uliza jirani yako, mwambie ni nini kinakuuma. Unajua hakuna kitu kibaya in a public domain ukifanyiwa aibu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. Fast and pray. Fast and pray. Hiyo hali imekusukuma hivi, fast and do what? You may not able to fast 24/7, but you can fast at least a meal a day. And God can see your sacrifice. You can fast the time you have for sleeping. Unaweza fast time yako. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Nataka uone Nehemiah akiwa slave and is fasting. Na ako mahali chakula iko. Ujue alikuwa anaserve mfalme. Kwa hivyo kila chakula ikikuja ilikuwa inapitia mikononi mwa nani? Tuongeeni ukweli, ilikuwa inapita mikononi mwa nani? So huwezi kusema Nehemiah ni chakula alikuwa amekosa. He was in the king palace. So everything was in his hand. Praise the name of the Lord. But he decided to fast. He decided, I'll fast until, Biblia inasema many days. Few days hazijulikani ni ngapi. This version say what? Many? So unaweza fast even 3 months. Unaweza fast many days, brethren. Hallelujah. Kwa hivyo hali hiyo uko ndani inaweza take long. But that does not say your problem or your situation it will last. Praise the name of the Lord. Bwana atukuze sana. Hallelujah. If you read the chapter number 1, the whole of it, we are seeing Nehemiah fasting and praying. Praise the name of the Lord. Bwana atukuze sana. He fasted and did what? Pray. Chapter number 2. Nasema nina highlight this thing. You see chapter number 2. We are seeing Nehemiah being in the process. Praise the name of the Lord. Let's read this one first so that you can just get 1, 2, 3. Let's read this one. Inasema nini? It came to pass. Tusome 1, 2, 3. Hey. In the 20th year of the king of when the wine was before, I took the wine and gave it to the king. Now I have never been sad in the presence of the king. Nehemiah was not happy. Even when he was serving, he was not happy. He was not sad because of the situation, because of lack of food. Praise the name of the Lord. He was not unhappy. Hakuwa unhappy. Bwana atukuze sana. Hakuwa unhappy kwa sababu hajakula. It is because things were not okay. They are at home. Praise the name of the Lord. Bwana atukuze sana. If you look at this chapter, the whole of it, we see Nehemiah. Nehemiah akianza kitu kinaitwa the second stage, inaitwa the processing stage. Alianza na process. Bwana atukuze sana. The processing what?
Stage. Kila unga unakuwa na processing stage yake. Praise the name of the Lord. Ili kuwa unga, kuna wakati nafikaga processing what? Before the final stage. So everything has a processing stage. Na wewe lazima ujue, baada ya kumaliza fasting, you must get to the processing stage. Planning stage. Praise the name of the Lord. Bwana atukuzwe sana. Planning what? Stage. And this one, number one, we see the stage one of processing, it is initiated by God. Hakuna mahali Nehemiah ameenda kujitetea. Mungu amefungua mlango wake. Nehemiah akawa addressed by the king. Therefore, the king said to me, why are you your face so face sad? Since you are not sick, since you are not sick, this is nothing but sorrow of my heart. He is not happy. He is expressing what he's saying. Praise the name of the Lord. Mungu ameinitiate process ya kwanza. Mungu ameinitiate njia. Mungu ametengeneza njia. Praise the name of the Lord. When you pray and fast, the processing stage huwa ni Mungu anainitiate hiyo process. Bwana asifiwe sana. So tunaona number one, God initiating it through the king. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Therefore the king said to me, why your face so sad? Since you are not sick, this is nothing but sore in my heart. So I became dreadful afraid. Wakati mwingine kuna vitu unaweza kusema ama kuna vitu unaweza kufikiria kufanya ama umeanza kufanya, lakini they are dreadful. They are not right. They are not okay. You see like you die. Praise the name of the Lord. Am I talking to somebody right now? Praise the name of the Lord. And you see verse 3, let's go verse 3. Nasema nini? So he said to the king, may the king live forever. Why should my face not be sad when the city, the place of my father tomb, lies waste and the gates are burned with fire? He is reporting the same things. He is saying what is supposed to be there. Praise the name of the Lord. So you must know what you are building so that you can express it well. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Ninaomba ukuwe na kitu moja mwaka huu ambacho utasukumana nacho mpaka kimalizike. Kama ni kuombea, omba. Kama ni kufast, fast. Praise the name of the Lord. Kama ni idea za kila aina, God will give you it. Praise the name of the Lord. So we see in the chapter number 2 the processing. Utaona ya kwamba, utaona even verse 17. Let's go verse 17 because of time. Praise the name of the Lord. Verse 17 nasema, then I said to them, you see the distress that we are in, how Jerusalem lies waste, it is gate, the burning fire. Ukiangalia chapter number, ukiangalia from 5 to 16 there, Nehemiah alizunguka akiwa peke yake, haongeleshi mtu. Praise the name of the Lord. Bwana atukuzwe. There are time you don't even talk to anyone what you are thinking about. There are time you don't tell anyone. Now verse 17 tunaona akiambia watu, come and let us build the wall. Anawaambia kujeni sasa. Kabla uambie, end around, know what you have, plan for it, process it. Praise the name of the Lord. Kama ni nyumba unajenga, unataka kujenga physically, ichoreshe mpaka nyumba, kuwa na nyumba ya ile kitu unataka. Praise the name of the Lord. Hallelujah. That we may long, that we not longer be reproached. Ili tuondoe aibu yetu. Process. Lazima uprocess jinsi ya kuondoa aibu kwenu, juu ya kuondoa aibu kwa maisha yako, juu ya kuondoa aibu. Praise the name of the Lord. Inua mkono wako, ambia Mungu nisaidie. Lift up your hand and say, in the name of Jesus, I pray that you may help me to bring out the reproach that has been there in my life, in Jesus' mighty name. Somebody say a bigger amen. You see verse 18. Let's go verse 18 very fast. And I told them, Of the hand of my God, which has been good upon me. Nikaanza kuwaelezea vile Mungu mkono wake umekuwa mzuri. And I also the king's word that he spoke to me, the authority. Number one, he is talking about God. Number two, ni vile niliwaambia hakuna mtu anajitumaga. Nehemiah alikubali kutumwa na mfalme. Praise the name of the Lord. Don't go and start business. Don't because uko na uwanja uanze kumwaga mawe ovyo ovyo. Praise the name of the Lord. Mwathani agocwo. Tumwa na mtu, tufuta mtumishi, tuko hapa kukusaidia. Tukuje tuombee hiyo shamba, tuambie Mungu anza kujenga. Mungu mpatie mamlaka ya kujenga. They sing about the king has spoken. So they said, let's rise and build. Then they set their hand to be. Then they set their hands to this good work. Wakaingia kwa kazi. Praise the name of the Lord. But listen, next verse. But when Sanballat and Horon, the Tobiah and the Ammonite officers and the Geshite and Arabs heard of this, they laughed. Look at your neighbor, mwambie neighbor, kuna kitu unaweza kuanza watu wacheke. Laugh at you. Angalia jirani, mwambie they laugh at you. Unaambia ninajenga nyumba. And they look at you and they laugh at you. Unaambia wananunua gari. Alafu wanakuchekelea, wanakuambia sasa wewe. Sikia wanasema nini? They laughed and despised us. Look at your neighbor, mwambie neighbor. Angalia jirani yako, mwambie this year lazima uondokee wale watu wanakudespise. Wacha kuwasikiliza sana. Wanakuchekelea hapo kwa hapo, unakaa hapo. Look at your neighbor, mwambie toka kwa hawa watu. Kazi yako ni kukuwa despise. Hata fulani vile alisema, mimi siwezi. Kaa hapo ukilia. That's why you need to mature. Salimia mtu mwambie mature. Kwanza kukaa hapo, Nehemiah hakukaa hapo akiwaangalia. Bwana asifiwe sana. Siangalie jirani yako mwambie Nehemiah hakukaa hapo akiwaangalia. Hata hakuwasikiliza. What are these things? Hey, Jesus. What are these things? Simsome ama ni mimi nimesoma vibaya. What is this thing that you are doing what? Ni kama kusema ni kitu mundu tu tureka. What are these things? They despise you. Praise the name of the Lord. Doing, will they rebuild again the king, again the kings? No. Wanakuangalia, wanakudharau. Praise the name of the Lord. That is the process time. You may be despised. Praise the name of the Lord. You may be what? Despised. We shall talk about despising in a wide way as we go on. But we look at the next verse. I think zimeisha. Let's go to the next chapter kama imeisha. Praise the name of the Lord. Hakuna next verse. Haya, tuende nasema. So I answered them. This is what you are supposed to answer them. Angalia jirani yako mwambie hivi nitakuwa na kujibu kama utani despise. Mwangalie vizuri mwambie hivi nitakuwa na kujibu hivi. So I answered them and said to them, the God of heaven himself will prosper me. Woo! The God of heaven. Inua mkono fanya hivi. The God of heaven, useme na nguvu. The God of heaven himself will prosper me. Therefore, we his servants will rise and build. Wacha kusema mo, mimi naona ni kama siwezi. Waambie my God, don't go with your name. Don't go with your experience. Don't go with what you know. Go with this word, the God of heaven himself will prosper me. I pray people may be prospered this year. Naomba Mungu akuprosper this year ili uweze kujenga katika jina la Yesu. No matter how many years been despised, lakini nakuombea kwa jina la Yesu. Somebody say a bigger amen. Praise the name of the Lord. And he's saying this, but you have no heritage or light of memory of this. But wewe hauna urithi There is a version says that. Wewe na watu wenu hamna urithi. Angalia jirani yako mwambie, wewe, if you despise me, hautakuwa na urithi kile nitabarikiwa nacho. Praise the name of the Lord. Those who despise them, don't give them opportunity. Don't give them anywhere. Let them know that is God in heaven. Praise the name of the Lord. I think that is the last verse. Verse, the chapter number 3 now. Just highlighting the whole of the mahali tu nitafika. Tuko namba ngapi? Eh? Stage ngapi? Yeah? Eh? 4. Tuko stage 4 sasa. Let's go stage 5. Stage 5 is positioning yourself. That is chapter number 3. Chapter number 3, it talks about people being positioned. Praise the name of the Lord. Hallelujah. For you to build, lazima ukuwe positioned in the right position. For you to prosper, for you to have the business that will prosper, you must be what? You must be what? Positioned. Watu wengi wamekosa kujenga vitu ambavyo Mungu alitamani wajenge because they are not positioned. Ukiangalia chapter number 1, we see 1, 2, 3, let's read all of us with a voice, a great voice inasema, then Elia, he had a religious leader and his brothers, the religious leaders start to work and to build the sheep gate. Ukiangalia hii sasa inaonyeshana how kila mtu alikuwa position. Nyinyi ni waimbaji, position yourself. Wale waimbaji wako kule, position yourself. Usisalimie jirani yako, mwambie kutoka leo kaa mahali panakufaa. Kwa hivyo kama wewe ni kiongozi na hata hujapatiwa position kwa hii church, kaa hivi viti vya mbele. Usisalimie jirani, mwambie hivyo. Hata kama hataki msalimie, mwambie utoke hiyo viti ya nyuma ukuje wapi? Mwangalie mwenzako mwambie kama wewe ni wa praise and worship, kama wewe ni wa wapi? Uende utoke ukae wapi? Wewe si ukalie jirani yako mwambie kama wewe ni wa kwaya. Sasa kama Kalina sasa anataka kuimba kwaya na hajavaa kama kwaya, unastahili unavaa kama wao. Sijui utafanya nini ama utavaa kama protocol, I don't know. Ama wewe unataka kuimba kwaya? Unajua nataka wazee waimbe kwaya. Praise the name of the Lord. Because God will not bless you when you are what? You are not in your position. Praise the name of the Lord. Kwa sababu ile neema umepatiwa haijapatiwa huyu. Ile neema imepatiwa huyu haijapatiwa huyu. No matter is your wife, the grace are different. Hey! Praise the name of the Lord. Sasa your wife is a usher. Sasa ukiambiwa washa utaasha. Because the grace is different. Praise the name of the Lord. Look at your neighbor and be a neighbor. Be positioned. I am saying be positioned. Am I talking to somebody? If you're not positioned, you miss the blessings of God. You not build where God wants you to build. Sababu hawa the sheep gate inaendelea kusema ya kwamba they consecrate it and huge door. They built it as far as the tower of the hundreds and concentrate it as they were far as towers of Hanan. Walipimiwa. Kila mtu amepimiwa. Praise the name of the Lord. Niangalilie jirani mwambie umepimiwa. Hey, umefanya nini? Kwa hivyo wakati ujengi, ujue mimi ninajenga kwangu. Mnanielewa? We, Bwana asifiwe. Wakati ujengi, ujue mimi ninafanya nini. Kwa hivyo side yako moja itakuwa chini. Kama ni chairman wa church, ajue ya kwamba yeye side yake ikianguka ni yeye, si pastor. Praise the name of the Lord. Am I talking to somebody right now? Hey, hallelujah. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Elizabeth asipofanya kazi yake, Irongo wakose kufanya kazi yake, I am doing my things. I am doing my work. I'm in my position. Listen, verse 2 inasema nini? Listen.
Verse 2 inasema nini? Let's go verse 2. Next alikuwa nani? Si tusome na nguvu. Next alikuwa nani? Men of, yeah? Men of Jericho builders. And the next of, so watu wote walikuwa, endelea, tusome haraka haraka, tungepata mtu atusomee haraka. Also, so the fish gate was given to her. They laid the beams and huge door with what? Twende verse 10 tuone kama kuna watu wanajenga hapo. Verse 10. Let's go verse 10. Inasema nini? Next, made repair front of the house of his house and the next to the. Kuna watu walikuwa wanaambiwa sababu nyumba yako iko hapa. Praise the name of the Lord. Na nyumba yako unalipia side hiyo. Mnanielewa? Mnanielewa? So side ya nyumba yako unaona na matangi hapa na unaendaka. Ujue una pengine unastahili kuhubiri hiyo side yote, unakuja na watu wote. Hiyo area yote unakuja nayo. Kwa sababu wewe ni evangelist, unastahili uanze hapo kwa nyumba yako ukihubiria watu wa hiyo plot. Ukikuja wapi? Enda mstari wa 11 usikie. I'm just showing something. 1, 2, 3. Hey, si tusome na nguvu. Hii majina siwezi kusoma, ninaachana nayo. I'm not one the first person. Even the many preachers, they don't read it. Because praise the name of the Lord. Haya, mstari wa 12 nasema nini? The next to him, son of the leader of half of the district what? So wewe leader wa fellowship, usizosimama, is not the pastor. Look at your neighbor, mwambie neighbor, wewe ni leader of a district and you're not doing anything. Look at your neighbor, mwambie neighbor, you must position who? Praise the name of the Lord. You must position yourself. And I call somebody to position yourself. Watu wa media, position yourself. The praise and worship, position yourself. Bwana asifiwe. Tunaelewana? That is the whole of the chapter number 3. Chapter number 3. And it talks about positioning. This is what I will talk about as we go on. Because God has called every one of us. Tuweke mstari almost to the last two. The last two of them. Of chapter number 3. Inasema nini? 1, 2, 3. One of the made repair as far as and of the in front of. So hii tuseme ni huyu jamaa anaitwa hivyo, si ni kweli? Bwana asifiwe sana. Sasa usipojenga mpaka hapa, hapa tutabaki. Na hapa ndipo shetani anaingiliaga. Na wewe ujenge kutoka hapa mpaka hapa. Na wewe ujenge kutoka hapa mpaka huyu. Kwa hivyo kwaya usiposimama, don't blame the pastor. Mnanyita? Ministers in the church, don't blame what? Deacons in the church, don't blame what? The ushers, don't blame what? Angalia jirani yako mwambie usipofanya kile Mungu amekuitia, don't blame who? Because your position, it is you to stand in your position. Praise the name of the Lord. Nimewaambia tu, I'm just highlighting what I'm going to do the next. The other thing is what? The stage for 6. Is it 6? 5. 5 is stage. Chapter number 4. It talks about opposition stage. Opposition stage. Opposition stage is where your faith is tested. Like that one. Opposition stage. It is where your faith is tested. Because opposition is all over. People who oppose you. Praise the name of the Lord. You sing here and they are opposing you.
You try to do anything, they will oppose you. That is when your faith is tested, whether you go on. And the Bible says, verse 1, but it is so happened when Sanballat heard we are rebuilding the wall, that was furious, very indignant, and mocked the Jews. Weka na Kiswahili kidogo. Sanbalati aliposikia kwamba tulikuwa tunajenga ukuta mpya, akakasirika. Mkumbuke walikuwa wamecheka. Ya kwanza ilikuwa despising. Tunaelewana? Bwana asifiwe sana. Walicheka na wakafanya nini? They despised him. Now here is the reality. Akakasirika, akawa ana uchungu sana. Kuna watu wakiona ukijenga ama umesimama hapa unaibisha na iwe iwe shangwe, uchungu unaingia moyo. Bwana asifiwe sana. Angalia jirani yako, mwambie uchungu unaingia moyo, sababu umesimama position yako na unajenga mahali pako. Wivu unaingia, uchungu wa moyo unafanya nini? Angalia jirani yako, mwambie wacha kuangalia nyuma. That is when you are tested. Your faith what? Unasikia mzee anakuambia macio makanitha muthiaga haha rĩ. Salimia jirani yako, mwambie hivyo ndivyo kunaendaga. Hey, Bwana asifiwe. Ke pastor ũcio wanyu ndeciragia ũndũ ũngĩ. Nĩ mũrutaga wĩra. Ndũgeithie ũcio ũngĩ, mũgasalimie. Nyinyi ndio mnasikiaga hizi mambo ama ni pasa? Si ninyi mnasikiaga? Bwana asifiwe sana. We, Bwana asifiwe. Si ninyi mnasikiaga hii mambo? Ke pastor ũcio ndeciragia ũndũ ũngĩ. Ndeciragia nĩ mũrutaga wĩra. Ũngĩigua mũndũ araria ũguo, ujue sasa umeingia kiwango Sanbalati na Tobia. Your faith is being tested. Are you ready to stand? That is the question I can ask you. Niulizie jirani yako, are you ready to stand? Praise the name of the Lord. Aliwadhihaki, ujue utadhihakiwa. Building is not a joke, brethren. I am preparing you because I know what I'm saying about. Hey! Praise the name of the Lord. Hapa ndipo unadhihakiwa mpaka unashangaa what is happening. Read the next verse. Sikia the next verse. Sikia. Inasema nini? Mbele ya rafiki zake na jeshi la Samaria akasema, hawa Wayahudi wanyonge. Look at your neighbor, mwambie neighbor. There is a way people see you. Wanaona mtu mnyonge. Wanaona mtu mdhaifu. Wanaona mtu ambaye hafikirii, mnyonge. Wanafanyia nini? Je, wataweza kurudisha ukuta wao? Je, watatoa dhabihu? Je, wataweza kumaliza kujenga ukuta siku moja? Wewe no wake ruthingo na muthenya ũmwe. Unaweza jenga ukuta na siku moja? No. But they are despising. They are mocking. Inua mkono, sema, in the name of Jesus, I pray that you may give me the grace to overcome all those who mock me, all those who are despising me, all those who are opposing me. Help me to overcome in the name of Jesus. Come on, somebody say a bigger amen. Praise the name of the Lord. Twende mstari wa 4. Because of time, nitaenda nikiruka tu kidogo kidogo. Inasema nini? E Bwana wetu, utusikie. Stage 4, you go back to prayers and fasting again. That is when you pray for yourself, the grace. Usiongee vibaya. Hapa ndipo mtu anashikagwa hivi. Salimia jirani yako, mwambie hapa ndipo mtu anajiombeaga asiongee vibaya. Salimia mtu. Msalimie ukiona ni kama anasinzia kidogo hivi unamwamsha. Bwana, salimia mtu mwambie sikia. Salimia vizuri mwambie sikia. Kwa jina la Yesu. Hapa ndipo mtu anajiombeaga tena. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hapa ndipo unajiombeaga. Warudishe matukano yao kwa vichwa vyao. Nehemia haombi vizuri. Amesema hiyo matukano, hiyo nini? Hiyo nini? Ukisikia nimesimama hapa nimesema naomba hiyo matukano yao iwarudie. Naongea kama Nehemia kwa sababu najenga. Ninafanya nini? Ninafanya nini?
Praise the name of the Lord. Hapa hakuna kuhurumia mtu. Inua mkono, sema in the name of Jesus. Matukano yao watakaoniletea ikawarudie katika vichwa vyao kwa jina la Yesu. Somebody say a bigger amen. Watolee hii wawe nyara katika nchi ya waliotekwa. Naomba washikwe mateka. Angalia jirani yako, mwambie naombea huyo adui yako. Naombea huyo anakudhihaki ashikwe mateka. Makando zeli basata. Washikwe mateka. Waenda umateka katika nchi yao. Praise the name of the Lord. Am I talking to somebody? Praise the name of the Lord. That stage is talking about oppression. Ukisoma verse 6 inasema nini? Verse 6 of it inasema basi tukajenga ukuta upya. Tukajenga upya ukuta mpaka wote ukafika nusu ya kiimo chake, kwa kuwa watu walifanya kazi kwa moyo mmoja. Praise the name of the Lord. Nimekuambia positioning. In the positioning nimekuambia nitaongea mambo ya moyo. Hai, nakwambia sasa nitaongea mambo ya moyo in that positioning. When you position yourself, lazima uombee moyo wako sana. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. Mungu akikuposition in a leadership, lazima ujue leadership ni kuongea vizuri na watu wote. Ni kweli ama sio kweli? Wakati mwingine they talk bad of you. But Nehemiah alikuwa na moyo. Lazima ukuwe na moyo wa kufanya kazi, moyo wa kujitoa. Praise the name of the Lord. Somebody say a bigger amen. The other thing is about chapter number 5. Chapter number 5, it talks about restoration. Chapter number 5 is talking about restoration. Urejesho wa kile kilikuwa kimejengwa. The initial things that were built by God. Kile Mungu alitamani kiwe from the initial. Inasema, and there was a great outcry of the people and their wife against Jews brethren. For they were those who said, we, our sons, our daughters are many. Therefore, let us get grains that we may eat and live. Ujue sasa kulikuwa a very dry place. So they are hungry. Praise the name of the Lord. Sasa walitaka kurudisha uhai. Uhai kwa maisha yao. Walitaka kurudisha uhai kwa hiyo mji. Utukufu uliokuwa umepotea. Praise the name of the Lord. Unajua mtu anamalizaka kujenga nyumba na hana chochote. Ni kweli ama si kweli? We, Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Yaani umejenga nyumba, Bwana asifiwe sana. Lakini hata kitanda cha kulalia hauna. Praise the name of the Lord. Lakini ukiipeleka unashangaa hata kama ni wewe ulikuwa unalalia hiyo. Mimi nimeona watu wamehama na wanakalia mitungi. Hawana pesa za kununua. But they cried to God and God restored them. Verse 3. Nimalize chapter number 5. Sitaongea sana hiyo. Inasema, these were also some of who said, we have mortgaged our land. Wali mortgage land zao. Kumortgage ni kulend. Mnanielewa? Bwana asifiwe sana. Si tuweke na version nyingine itasoma hivyo. And vineland and houses that we might buy grains because of the famine. Praise the name of the Lord. Umeweka haraka haraka, ningeshukuru sana. Weka verse 11. Verse 11 nimalize na hiyo. Inasema ya kwamba return to them this very day, this very day, their field, vine, olive tree and houses. Also return to them 100 part of their money, gains and wine and oil that you have been making them pay. Praise the name of the Lord. Nehemiah ukiangalia chapter number verse 11 amesimama amesema watu hawa warejeshewe nini? Vitu zao. So we shall talk about restoration of what has been stolen by the devil those years. Praise the name of the Lord.
Bwana atukuze sana. So I'll talk about this. And the last thing I'll talk about, the enemies that's looking for peace. Praise the name of the Lord. Adui zako watakuwa wanatumia ujanja. That is chapter number 7. Ni vizuri kusoma hii. Niliwaambia Nehemiah is my favorite book. I read it again and I read it again because I know I am a builder. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. I am a builder and I'll build the city. I'll build great things in this world. Before I come out of this world, nitakuwa nimetengeneza a big city. A big city that have everything. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Na wewe pokea hiyo neema. Ukishindwa kujenga city, jenga kwako. Angalia jirani yako mwambie jenga kwako. Hata tukiingia tunasema kuna mtu afanya nini? Ako na neema ya kufanya nini? Kujenga. Unakaa vizuri. Ujenga kwako mpaka tukikuja watu hawataki kwenda. Praise the name of the Lord. Am I talking to somebody? So those are the process. I will talk about the rest if you find time. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. But this is basically things that we are supposed to do. Their enemies will come to make, watakuwa na ujanja mwingi sana. Wale waliokudhihaki, please don't entertain them. Even if ukisoma chapter number 7 unaona ya kwamba, let's go verse chapter number 7. Is it 6? Yes, 6. Sorry, 6. Chapter number 6. Tunaona ya kwamba they are trying. Sikia tusome 6, twende 6 inasema. It was told, tuendelee, inasema it was told to Sanballat and Tobiah and the Arabs and the rest of those who hate us that are built the wall. Again, they were told that the wall has no more opening place, but I have not yet set up the door and the gates. So wanafikishiwa ripoti vile sijajenga nini? Sijamaliza, nimemaliza ukuta lakini malango bado. Praise the name of the Lord. So Sanballat and Gentiles sent a word to me saying, come, let us meet together in one of the village in the plain of Ono. But they were planning to harm and to do what? Please. The enemies. This is now the stage you also need to pray. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Now these are the stage to build. Ni wakati umededicate nyumba. Bwana asifiwe sana. Hapo unajifanya kuwa mzuri, hata unasema ngoja niite mpaka adui zangu. Ni dikameta. Na tina uru. Salimia jirani yako mwambie pastor hata waita. Unaona hutaki kuongea. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna wakati uiti mtu. Kuna mtu utaita. Kuna mtu mnaachana na yeye tu. Salimia mtu muulize kuna mtu unasikia utamuita mahali. Because they despise you. Praise the name of the Lord. They post you whatever you are doing. Saizi ndio wamejifanya marafiki. Ikarai nako. Wakae na huko. Ni kweli ama sio kweli? Hey, Bwana asifiwe. Yaani unithi yake nikijenga kanisa, nikimaliza uniita mkahawa na hapa Ruiru. Akwira we nyua cai nĩngũka thaa icio ingĩ. Na ndigoka. Na sitakuja. Praise the name of the Lord. Because wanasema hivyo kwa sababu they want to do something wrong. So I sent men with the word of them saying, I am doing a great work and I cannot come down. Why should the work stop? I leave it too. While I leaving it, come down and come down to you. Ndige wĩra ũrĩa ndĩraruta njũke. Because they are idlers. They are not good people. Even if it's your family members, please tell them, I will not come. Saizi nimepata kitu ndio mnakuja kuniongelesha. Tell them I'm not coming. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hey, touch your neighbor, be a neighbor. I will not go. Enda. Wewe ukitaka kwenda sina shida, pastor amekufungua.
Lakini if they kill you, don't tell us to pray for you and they give you poison. Walikupatia poison hapa. Najua hii mahubiri haihubiriagi sana. Ni kweli ama si kweli? Huh? Praise the name of the Lord. Lakini lazima tufanye nini? Tujenge. We must build. And these are the stages to build. These are the things to watch over. Praise the name of the Lord. Lazima tuangalie katika jina la Yesu. Lazima tujenge kile Bwana alitamani tujenge. Tutakaa nyumba ambazo tumezijenga. Tutaishi maisha mazuri katika jina la Yesu. Lazima tufanikiwe mwaka wa 2026 katika jina la Kristo Yesu. No matter what the devil has been saying, but one thing I know, that God will give us the grace. One thing I know, that God will prosper us from today in the mighty name of Jesus. Inua mkono wako, sema, in the name of Jesus, I declare to myself, I shall rise again and I shall build myself, my own city in the name of Jesus. No matter what, I shall build for myself what God has given me the power to build over later in the mighty name of Jesus. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana, nitajenga na sitazuiliwa, hata kama hali haziko sawa, hata kama sina fedha. Nehemia hakuwa na pesa. Ninaomba watu waingie imani zao, naomba watu wainue imani zao, naomba watu wainue imani zao, naomba watu wainue imani zao. Siuinue imani yako mahali ulipo, inua imani yako siku ya leo. Ukisikia kupiga nduru, wewe piga nduru, useme, I build it now. This is my year to build in the name of Jesus. Makatalabalabashanda reka maganda rimazaya rimashanda maganda rimaganda rimazeria. Ah, somebody build, somebody build, somebody build. Hey, declare, declare. The Bible says declare a thing and it shall come to pass. Declare a thing. Jitangazie nitajenga. Jitangazie tutajenga kanisa. Tutajenga kanisa ya mawe. Tutajenga kanisa la mawe. Tutajenga kanisa kubwa. Tutajenga watu wengi. Tutajenga the praise and worship nyingi. Tutajenga the year. Ayayaya ribarabo salaba. Yeah. Salabarabaganda ramazaya. Rima mama mama sanda. Rima rama rama zika. Rima rama rama sanda. Selelelele bozia. Nipate watu wanasema mimi nitajenga kwangu, mimi nitajenga nyumba kubwa, mimi nitajenga biashara, mimi nitajenga familia, mimi nitajenga watoto wangu, mimi nitajenga industry au build an industry, nitajenga manyumba ya kukombolesha, mimi nitajenga, mimi nitajenga. I don't know what you want to build, but somebody declare, nitajenga, nitajenga, nitajenga. Jitangazia, nitajenga. Masokatalabaganda makoteri mazeka waragia kiugo magakira, wananenaga neno wananyamaza, wananenaga neno. Mungu akinena neno, kila adui wananyamaza, waliokuwa wanakupiga wananyamaza. Nina imani kuna mtu leo Bwana anataka anyamaze kwa sababu atanena neno. Bwana amenena, Bwana amenena, Bwana amenena, Bwana amenena, Bwana amenena, Bwana amenena. Ni Bwana aliyesema, si ni Mungu aliyesema tutajenga. He follows his word. He follows his word. He follows his word. The power of God is here too. Kuna mtu aliye tayari kujenga. This is the time to receive your power. Imani yako ikiinuka, imani yako ikiinuka, utajenga, utajenga, utajenga. Ninasikia watu wanapatiwa neema ya kujenga. Hey, yakatokozia. Inua imani yako leo. Inua imani yako, inua imani. Imani inuke, imani inuke. Kuna mtu Bwana anataka kubariki. Kuna mtu Bwana anataka kubadilishia hali. Imani, imani, makatakataka. Reketeri mazekarina mashanda.